Katibu Mkuu wa Chama cha Wachimbaji Wadogo Mkoa wa Geita Gerema Misana Nyabange amekabidhi vifaa vya TEHAMA katika shule ya sekondari ya Busolwa. Tukio hilo lilifanyika katika mahafali ya kidato cha nne shuleni hapo, lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya elimu na kurahisisha shughuli za utawala na ufundishaji. Katika hotuba yake, Misana alisema msaada huo ni sehemu ya jitihada za Gerema kuunga mkono sekta ya elimu katika jamii. Vifaa vilivyokabidhiwa vina umuhimu mkubwa katika kuboresha elimu, hususan kwa wanafunzi na teknolojia ya habari na mawasiliano. Aidha, Misana alikabidhi shilingi 500,000 kwa shule hiyo ili kusaidia ununuzi wa vitendea kazi vingine ambavyo vitarahisisha shughuli za kila siku za shuleni. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Busolwa alishukuru Gerema kwa msaada huo na kuahidi kuwa vifaa hivyo vitatumika kwa ufanisi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hii ni News Update Media.
Kwa jina naitwa Misana Nyabange Jeremia, ni mchimbaji, ni mdau ndani ya wilaya yenu. Vivyo hivyo mimi ndiye mwenyekiti wa wachimbaji wilaya ya Nyang'hwale, lakini hivi majuzi nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita.
Hongera sana baba.
Kwa hivyo tuko hapa kutekeleza pengine ni matakwa ya sheria inatutaka tunapotafutia riziki kwenye maeneo yetu tuwe tuna mawasiliano na jamii. Sijaanza leo kushiriki kwenye hii shule, lakini nimefika leo kwa mara ya kwanza. Nakumbuka sijui ni jengo lipi nilishatoa mchanga siku kama tatu hapa gari yangu, sijui alikuja kumwaga wapi. Nilikuwa niliambiwa kuna shimo kubwa sana, sijui nadhani ujenzi bado unaendelea. Kwa hivyo tunashirikiana na nyie ndugu wazazi, jamii ya wachimbaji wengi wanaofanya shughuli hii hapa ndani ya kata zenu hizi, wengi wao ni wakazi wa mijini, wakazi wa wilayani, wakazi wa sehemu tofauti tofauti. Tunapokuja kwenye jamii kama hii, niwaombe mtupokee. Nimeyasema haya, sisi kidogo tunatembea tembea. Kuna baadhi ya mikoa mingine kule kanda maalum, kija unaonekana ni wakuja, mtu anaona wivu hata anachoweza kukifanya pale kwa sababu umeweka mtaji wako hataki. Hiyo nadhani kwenye jamii zetu haipo. Ni vizuri tuungane, tushirikiane kwenye raha na starehe. Wachimbaji wameingia eneo hili la hapa, natoa mfano Ifugani, wakati sisi tunaingia miaka hiyo, hata chips zilikuwa haziuzwi pale. Ukitafuta chai saa moja, saa moja ile huwezi kupata mpaka saa 4 saa ngapi huko, na mama ntilie wako watatu wanne, lakini sasa hivi fursa zishapatikana, kuna kila huduma pale. Hiyo ni kwa sababu ya kukaribisha jamii ya huku imekuja huku, ya huku imeingilia huku, walimu wenyewe wameletwa hapa na nimesikia wamepata taaluma, wengine wamezidi kupanda vyeo. Manake hata matokeo ya mwaka wa pili masomo hapa 1 zilipatikana, division 2 ziliongezeka. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inafanywa na wazazi. Ndugu wazazi na wahitimu, nimeanza kwa kuomba udhuru kwa ratiba yangu, bado kuna majukumu mengine Geita naenda kufanya, na nimefanya kupitia risala yenu hii. Kuna vitu ambavyo vimeainishwa hapa. Kama mnavyojua, nchi inajengwa na serikali, lakini pia na taasisi binafsi ambao na sisi tuko huko. Pengine kwa kidogo nilicho nacho, nilikuwa naomba nikabidhi kompyuta au pesa ya gharama ya kompyuta yote nitaitoa mimi.
Yes, makofi mengi tena. Asante sana.
Bado tutaendelea kushirikiana kama jamii. Mimi ni mwana Busolwa, japokuwa naishi Mwanza, shughuli zangu ziko Busolwa, kata ya Busolwa. Nimeona kwenye mwaliko pia hapa, naomba niseme hili, kuna mwaliko wa mheshimiwa diwani, lakini sijamuona hapa. Pengine mwalimu umesahau kumuhimiza kuja. Naomba ieleweke vizuri, Tusiwe tunakuja kwenye shughuli hizi wanasiasa wakasema tunataka tuchukue majimbo yao. Hapana, sisi tunafanya shughuli zetu na tunaushirikiana nao, tunasapotiana nao, kundi tunaloliongoza sisi na wao wote tunakaa kwenye kapu moja.
Yeah. Kubwa sana kwa wale ambao walibahatika kufika sherehe ya mwaka juzi na mwaka jana. Mwaka juzi alitusaidia shilingi 500,000 ikawa sehemu ya ununuzi wa baadhi. Ukiingia mle stafu kuna flat screen moja kubwa mle, kwa hiyo ni sehemu ya mchango wake. Lakini pia mwaka jana tulimwalika akatuma vijana wake wakatusapoti tena kiasi cha fedha sio chini ya shilingi 400,000. Kwa hiyo ni mdau mzuri kwa shule yetu hii ya Busolwa. Niombe tu kwa heshima kubwa form 4 na wahitimu na wanaobaki tusimame kwa heshima na namna navyo tusapoti katika taasisi yetu hii, na sehemu ya matokeo mazuri mzee wetu mzee Misana anachangia pakubwa sana.
Shule ya sekondari Busolwa, ninamshukuru Mungu kwa moyo aliyompa baba yetu, maana kutoa ni moyo, si ndio?
Yeah.
Kutoa ni moyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyepanda moyo mzuri ndani yake, akaweza kutupa hiki kiasi ambacho tutaenda kununua kompyuta ambayo itarahisisha sana shughuli za kitaaluma katika shule ya sekondari Busolwa. Tunakuombea Mungu aendelee kukuzidishia afya, uendelee kupata vipato vingi ambavyo vitatusaidia tena kwa siku nyingine.